Jeshi. Ile njozi niliyoiona imenishitua mno. Niliona mto mkubwa ukifunika taifa la Tanzania, nikauliza hicho ni nini? Bwana akanijibu, hayo ni machozi ya wanyonge ambao hawana mtetezi.
Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge. Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Wewe Mungu wa wanyonge, wewe Mungu wa wajane, wewe Mungu wa yatima, wewe Mungu wa wanyonge. Wanatutenda watakavyo, wanatufanya watakalo, wanachukua watakacho, wanatufunga watakavyo. Wanasema hatuna la kuwafanya, wanasema hatuna cha kuwatenda. Mmenikumbusha Herode alivyochukua mke wa Filipo kwa sababu ya ufalume, akamnyang'anya mkewe nduguye. Yohana alipopiga kelele, wakaondoa na kichwa chake. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Fika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea.
Ni muda wa kupaza sauti. Nasikia tupo hapa tangu tumepata uhuru wa Tanzania, sijawahi kuona jambo kama hili.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Nyumba ya ibada, kosa la imamu, huwezi kufunga msikiti.
Maelekezo yanayotoka juu yalipaswa yatutetee wanyonge. Maelekezo yanayotoka juu yanapaswa yatetee wanyonge, lakini maelekezo kama haya yanatuumiza wanyonge. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge. Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge.
Mungu amenituma nizungumze na viongozi wa nchi, amenituma nizungumze na wakuu wa wilaya, nizungumze na wakuu wa mikoa, nizungumze na mawaziri, nizungumze na rais, nizungumze na wale walio na mahusiano na matajiri wa taifa hili. Yawezekana mahusiano hayo yakawa sababu ya wananchi wanyonge kuumia. Wanyonge wanaumia sana huku chini kwa sababu baadhi ya watu wana mahusiano mazuri na viongozi, wanatutenda watakavyo, wanatufanya watakavyo, wanasema hatuna la kuwafanya lolote. Namwomba Mungu anipe neema siku moja nifike Ikulu, nionane na mama. Nina mengi ya kukueleza, nina mengi ya kueleza, hata niliyoeleza ni machache sana. Wanyonge wanalia sana, lakini najua kwa ipo siku Mungu atanipa neema, nitaonana na wewe ana kwa ana, nitazungumza na wewe. Itakuwa ni njia pia ya kufikisha kilio cha wanyonge ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, uweze kuwasaidia.